Karibu katika chaneli yetu ya Tip for Skills. Kwa mara nyingine tena, kumbuka kusubscribe kwenye chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kununua kwenye bidhaa kwenye eBay. eBay ni sehemu ambayo waga wanauza bidhaa ambazo zimetumika mpya na bidhaa ya aina mbalimbali. So unaweza ukanunua popote, na leo ndo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukanunua bidhaa kupitia eBay. So kabla ya kununua bidhaa eBay, unatakiwa una account ya eBay. Account ya eBay unaweza ukaandika uka create account yako, na kama unayo basi tuko sawa kuendelea. Ni kama mimi hivi niko na account yangu ya eBay. So unatakiwa tena uwe na kadi ya benki. Kumbuka kwamba eBay wananunua bidhaa kupitia kadi za benki au Visa, kazi ya PayPal, na wengine wanatumia mpaka Western Union kama unakutana na mtu ambaye ni muuzaji. Kwa hiyo eBay ni mtandao ambao watu mbalimbali wanauza bidhaa zao mtandaoni. So haijalishi kwamba hata wewe vile vile unaweza ukauza bidhaa zako kupitia akaunti ya eBay. So eBay ni sehemu ambayo kuna vitu ambavyo unapendelea kununua kwa sababu vitu vyake inakuwa ni rahisi na ni vizuri. Na vile vile unaweza ukawa na vitu ambavyo vinalipia insurance, kwamba ikiharibika unakirudisha. Kwa hiyo eBay ni sehemu salama na rahisi kununua bidhaa ukiwa popote duniani. So na eBay ni watu, kumbuka kwamba nakwambia eBay ni watu tu binafsi ndio wanauza bidhaa mtandaoni, na unaweza kuwasiliana nao muda wote, saa yote unayotaka. So leo nataka nikuonyeshe kwamba ni namna gani unaweza ukanunua bidhaa kupitia eBay. Kitu ambacho naweza nikakwambia uzingatie eBay. Nasema eBay, wengine wanasema eBay, so ni kwa hiyo hivyo sikuchanganye lafudhi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakizingatia ni kwamba unatafuta bidhaa unayotaka. Tafuta bidhaa unayotaka, angalia maelezo ya bidhaa. Watu wengi wanachokosea kwamba wananunua bidhaa bila kuangalia maelezo. eBay unatakiwa uangalie maelezo ya bidhaa unasema nini. Hata kama unanunua sehemu ambayo ni promotion, kuna bidhaa ambazo eBay inaweka kwa ajili ya promotion. So zile promotion unatakiwa uangalie kwamba maelezo ya ile promotion ambayo wamekuwekea. So kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba, kwa mfano mimi nataka ninunue simu. Mfano nataka ninunue simu ya iPhone. Na search simu ya iPhone. So hizi ambazo zinakuja hapa ndio simu za iPhone. Kwa hiyo hii ni iPhone 6 ina GB 16, GB 64. Kwa hiyo hii inatumia mtandao wa Verizon, AT na ATT na T-Mobile Express. Kwa hiyo kitu ambacho nikwambia kuzingatia ni maelezo. Kwa mfano wewe ambaye una hizi line, hizi hapa Verizon ni line. Kwa hiyo kama wewe huu unajua kwamba simu hii huwezi ukaitumia. Kwa simu hizi zina support tu hizi ambazo ziko hapa. Simu hii pia wanakuambia ina warranty ya siku 2. Ina warranty ya mwaka mmoja. Kwa hiyo unatakiwa uangalie maelezo kabla ya kununua bidhaa kutoka eBay. Kwa hiyo hayo hayatoshi. Unaweza ukaangalia ukabonyeza simu yenyewe kuangalia maelezo zaidi. Kwa hiyo unaweza ukiangalia kwamba eBay inatoa maelezo haya yaliyoko hapa. Kwa hiyo haya maelezo unatakiwa uyanunue, uyazingatie na uyaangalie na uyasome kwa makini, kwa sababu ndo maelezo ambayo yanatakiwa kuzingatia. Hata kama unaponunua kwenye promotion, eBay wana mnada unaofanyika mtandaoni. Kwa hiyo unatakiwa uangalie mnada huu una maelezo gani. Usinunue kitu kwenye mnada bila kusoma maelezo. Kwa hiyo kusoma maelezo kwenye eBay ni kitu muhimu sana, na kitakusaidia kufanyaje kuepuka zile na mbona hii bidhaa iko hivi. Inawezekana mtu anakuambia bidhaa zangu mimi imevunjika kitu fulani, wewe ukusoma maelezo, unaenda tu moja kwa moja umeona picha unanunua. Kwa hiyo kinaponunua, kinapofikia kimevunjika, usitegemee kwamba unarudisha, kwa sababu yeye muuzaji kakwambia hiki kitu kiko hivi, na wewe kama umekubali unanunua. Kwa hiyo kitu ambacho nakuzingatia sana kuzingatia kwenye eBay ni maelezo ya bidhaa husika. Kama unanunua kuhusu maelezo, kama unazingatia maelezo, kwa utanunua kitu chochote kile bila wasiwasi na hakuna kitu kitakachokusumbua. Vile vile kitu kingine ambacho nakushauri ni kwamba unaweka protection plan. Protection plan ni kwamba kitu kikiharibika au kikiharibu wewe, una uwezo wa kukirudisha wakakupa kingine kipya. Kwa hiyo hii inakuwa ni vizuri, ni kwamba unakuwa unalipia kama vile insurance. Ikiharibika Unaweza ukairudisha pia na ukanunua nyingine. Kwa hiyo inakusaidia vile vile, ina free shipping. Kwa hiyo hizi ukiangalia hizi simu hapa zimeuzwa zaidi ya 3,200 na kitu. So leo nataka nikuonyeshe ni jinsi gani sasa unaweza ukanunua bidhaa. Kuna njia mbili tatu hivi za kuweza kuinunua bidhaa. Mfano sio kununua, kuisave. Mfano kuna njia ambazo nataka nikuonyeshe hapa ni kwamba kuna njia ya kwanza hapa ni kununua bidhaa. Njia ya pili ni kuweka kwenye cart. Hii kwenye kuweka kwenye cart bidhaa ni kwamba bado unaendelea kununua, hujamaliza kununua. So unapoweza ukanunua bidhaa za 10 na baadaye ndio ukanunua kwa pamoja. Vile vile unaweza ukainunua tu peke yake. Kuna hii add to watch list, ni sehemu ambayo wewe bidhaa unayoipenda lakini hujaiweka kwenye cart na hujaishi kuinunua, labda tu umeipenda, unaiclick hapo kwa sababu ndo atakuorozesha. Mfano mimi napenda hii iPhone, na iclick hivi. Mfano unachagua color na iclick hivi. Oh, what is wrong? Oh, what? Okay. Napenda hiyo hii white color ndio hii hapa wananionyesha. Unaweza ukaizoom ukaiangalia. So baadaye mimi na click hivi. Kwa hiyo unaweza nikacompare bidhaa, nikacompare, nikaangalia nyingine na nyingine na nyingine. Sasa nikaja kuzileta zote kwa pamoja, nikaangalia ni ipi ambayo na ninaipendelea. So hatua ya kwanza kununua bidhaa, usome kwanza maelezo yake. Maelezo ndo kama hayo hapo. Wanaanza kukwambia brand ni Apple, model ni iPhone 8, capacity ni 64 GB. Network zimefunguliwa, network imefunguliwa. Kwa hiyo hapa nakwambia kamera, yani uwezo wa kamera ni point MP 12, screen size ni 4.7, operating system ni iPhone, yani hizi ni iOS, ni system za iPhone. Process quad square. Kwa hiyo lock status ni factory unlock is. So RAM 2 GB. RAM ni ile uwezo wa kuhifadhi vitu, yani RAM uwezo wa kuhifadhi vitu, na hisi mtakuwa mnanielewa. Contract without contract, unaangalia capacity hapa ndio unaangalia uwezo wake. Vile vile model wanakuonyesha na hapa style smartphone. Kwa hiyo ni maelezo kutoka kwenye hii bidhaa ya iPhone. So vile vile kuna maelezo ambayo yako hapa ya kampuni husika. Kwa hiyo hii hapa ukinunua inatakiwa kama uko kwenye nchi ya Marekani ambazo zinadili na hizi, hii ni mitandao ya simu. Sijui kama unaweza ukanunua baadaye ndio ukaenda kubadilisha, ndio unaweza kuongea na muuzaji. Kwa hiyo haya yote ni maelezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kuzingatia kuhusu maelezo. Kitu cha pili ambacho kinafuata hapa ni kuangalia rangi unayotaka. Kwa hiyo unapoangalia rangi unayotaka unachagua rangi. Kama mimi hapo nachagua hapa, naweka bidhaa kama unataka 10 na kama unataka 7 unaweka. So hapo wanakuuliza kwamba hauko tayari kulipa kwa full payment, yani unaweza ukalipa $99 kwa mwezi. Kwa hiyo mfano hauna pesa ila unaweza ukalipa dola 69 kwa miezi misita, yani kwa miezi misita. Kwa hiyo hii ni kama vile kama una pesa lakini unaweza ukakopeshwa na ukalipa kwa muda ambao unakuwa unapata pesa. Kwa hiyo kitu cha kwanza una click buy it. Oh, what is wrong? Yep. So hapa wanakuambia unaweza ukaadi plan. Plan ni kwamba ni ile kama vile insurance protection, mfano imeharibika njiani au imefanyaje, kwa hiyo unabidi unaweza ukarudisha 2 years, hapa ni 2 years protection plan from Square Trace, yani ni kampuni kuanzia $3, hii unalipa kwa mwaka, miaka miwili. Kwa hiyo wanakuambia coverage for product broke down and manufactured.
Hii ni hapa 100 parties in the labor no nini. Okay, hapa ni maelezo yote yao, 5 day service guarantee, cancel or transfer in time. So, yani hayo ni maelezo, so lazima niyamalize. Kwa hiyo ukiwa umeyasoma hayo maelezo unaweza ukawadi kama utaki, unasema thank you. Kwa hiyo tunarudi kule kwa kununua. So unaweza ukaangalia order. Order ni tax, order ni bei yake ni $189, lakini tax ni $14, kwa hiyo jumla 203.18. So unatakiwa sasa uchague njia utakayolipa: credit, PayPal, PayPal credit, aidha unaweza ukatumia Google Payment. So kwa hiyo unatakiwa uweke maelezo ya bidhaa zako, uweke maelezo ya bidhaa zako. Kwa hiyo ya delivery, shipping tu, unaweka maelezo ya delivery, na unapomaliza kuweka maelezo ya delivery unaweza kuja confuse payment na unakuwa tayari umelipa bidhaa. Kwa hapo utakuwa umekamilisha mchakato wa kununua bidhaa kutoka Alibaba. So ni njia rahisi na haraka, na hapo nimefafanulia mawili matatu kuhusu namna gani unaweza kununua bidhaa kupitia Alibaba kwa haraka na zaidi. So kumbuka kusubscribe kwenye channel. Nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukauza bidhaa kwenye Alibaba. Kumbuka kwamba Alibaba unaweza ukatangaza bidhaa zako kwa wanalipwa, unaweza ukauza bidhaa zako, bidhaa ya aina yoyote unaweza kuwa unauza kupitia Alibaba. Kwa hiyo hiyo ni njia ambazo nimekupa ambazo ni za uhakika na ukweli. So nataka nikuonyeshe kidogo kuhusu namna gani unaweza ukaanza kuuza bidhaa kwenye Alibaba. Unaweza ukaja hapa start sale au ukapata education how to sell, business seller. So kwa hiyo kuna business seller ni sehemu ambayo watu ambao wana biashara wao wanauza biashara zao. So hii hapa affiliates ni program ambayo wewe unatangaza na unalipwa kupitia biashara unayotangaza. Vile vile hata wewe vile unaweza ukatangaza biashara yao kupitia eBay. Ukatangaza biashara yako kupitia eBay. So hapo unaweza kuangalia company information kuhusu eBay, na vile vile unaweza ukafollow Facebook na Twitter. Kwa hiyo hiyo ndo machache ambayo nataka nikwambie kuhusu eBay. eBay ni mtandao unaweza ukanunua vitu vyote vya aina yote kwa bei nafuu, hata makamera manini. Mfano hii kamera unaweka mfano kamera. Kwa hiyo eBay inakuwa na bei cheap, kitu ambacho kinaweza kuuzwa kwa Amazon kwenye laki mbili, dola 200, kwenye eBay unakipata kwa dola 100 au 70. So kwa mfano hizi hapa ni kamera, unaweza ukaona ni bei 63. Hii hapa ni full kabisa, unaweza ukaona ni bei yake hiyo. Kwa hiyo hiyo ndo njia rahisi ya kununua bidhaa kupitia eBay. Asante, karibu katika channel yetu. Kumbuka kusubscribe na follow kwenye akaunti zetu. Tembelea tovuti ya shopconi.com, tovuti ambayo wanauza bidhaa mtandaoni bure, rahisi na salama katika nchi ya DRC, Burundi, Tanzania, Kenya na Rwanda. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu nzuri ambayo unaweza kununua bidhaa zako. Asante.